Huu ni upande wa wanawake ushakuisha. Na ulipata huyu bwana anayechimba hichi kisima cha mkono. Lakini hapa ndio bado. Na huu msikiti tunataka tuite Abu Shuraim. Ni heshima, tunataka tuiweke heshima yake, tunataka tuite Abu Shuraim Masjid.
Nasema mtaa gani?
Hapa ni Kindunguni.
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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baadhi, ndugu zangu watazamaji, tuko Kidunguni. Tuko Kidunguni katika eneo la Likoni na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuangazia hili munalo liona hapa ni jengo la msikiti na ile ni sehemu ya wanawake, na hapa tuliposimama sisi pamekusudiwa kuendelezwa jengo la sehemu ya wanaume, lakini kama unavyoona msikiti hapo ulipofikia umekwama. Kwa hivyo ili ukamilike msikiti ni lazima nyinyi watazamaji wetu wapendwa muungane na sisi na muweze kutuma ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Kwa hivyo iwapo tutaweza kupata shilingi 700,000 hili jengo la msikiti litaweza kukamilika, na maeneo haya ni maeneo ambayo hakuna msikiti, msikiti uko mbali sana. Kwa hivyo ili watu waweze kupata msikiti wa kuswalia katika maeneo kama haya, ni mimi na wewe tushirikiane, tuweze kutuma pesa, tuweze kuchangisha na msikiti uweze kujengwa na kukamilika.
Asalamu alaykum warahmatullahi. Lile ni jengo la ambalo litatumika kama madrasa na vile vile msikiti sehemu za wanawake. Kule kuna kisima, alhamdulillah tulipata ufadhili, kisima cha mkono chaendelea na jengo la madrasa. Tunachohitajia ni msikiti. Hii area hii yote ni Waislamu wote, katika nyumba hizi ni Waislamu, lakini hakuna msikiti karibu, msikiti kwa hatua kidogo. Kwa hiyo tuomba atakapopatikana inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa malipo mema.
Kama unavyoona hii ni sehemu ya mbele, nafikiri hata mihrab iko upande huu, na ile ya nyuma ni sehemu ya wanawake, na ni first time kuona jengo la msikiti yani limeanza kwa upande wa wanawake. Hii ni kuonesha kwa watu wa maeneo kama haya, hususan Ustadh Juma anawatanguliza zaidi wanawake mbele. Barakallahu fikum.
Kwa kina mama na madrasa.
Asalamu alaykum. Na kama alivyosema Sheikh Juma ni kuwa ile sehemu ya nyuma itatumika kwa minajili ya kuswali kina mama na pia litakuwa ni jengo la madrasa kabisa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ikiwa atatokezea mtu mmoja tu aseme mimi nitakuja kumaliza, labda hata kama alete mafundi wake alete, pia ni sawa hiyo.
Sawa.
Muhimu tu sisi tupate msikiti hapa katika eneo ambalo hakuna msikiti. Wassalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Tuombe Mungu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.